Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni nyinyi ndugu zangu Waislamu kama ninavyohusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha, tutapata ufanisi hapa duniani na kesho akhera. Ikhwata al-afadhil, khutba yetu ni khutba ambayo kwamba nataka kuiangazia yanayojiri saizi duniani kwa miayari yalopita zamani na hijra Rasul sallallahu alaihi wasallam, na hijra ilimaanisha nini na tuweza kufaidika nini kutokana na hijra Rasul sallallahu alaihi wasallam na matukio yanayotokea leo na hali yetu kama Waislamu. Mungu ningeomba munisikize umakinifu, yazimeni masikio yenu na mioyo yenu katika huu muda ambao kwamba tumekuwa nao biidhnillahi alkarim. Hasa Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao kwamba kutoka hapa na faida hata kama ni chache. Ikhwata al-afadhil, tuko katika mwaka mpya 1447, mwaka 1447. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, tumewahi kuona mwaka kama huo tangu Rasul sallam akule kutoka Maka kwenda Madina. Tukio la Rasul kukura kutoka Maka kwenda Madina, tukilisomesha shule, kuna topic tunaitwa the turning point of Islam after Hijra. Tunasema Hijra was the turning point of Islam, yani hijra ilikuwa ni tukio ambalo kwamba lilibadilisha kisahani cha historia katika maisha ya Waislamu. Waislamu wakapata daula, hata kama ilikuwa Daulatul Madina, yani city state. Waislamu wakapata kiongozi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wakawa na jeshi la mukawama, la jeshi la kuhani ambao kwamba lilikuwa limejumuika baina ya Ansar wal Muhajirin. Tukio adhimu, rehema si ya kawaida. Subhanallah, kutaka kuonesha namna hijra ilikuwa muhimu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumpeleka Rasul Isra wal Mi'raj, amemletea Buraq kutoka Maka mpaka Madina, kisha kwenda kutoka Maka mpaka Al-Quds, Jerusalem. Kutoka Jerusalem akamletea Mi'raj ngazi ambapo kwamba aliipanda mpaka akafika mbinguni. Lakini subhanallah, alipokuwa Rasul kwenda zake hijra, imebidi atafute Waraka ibn Urayqit yule ambaye kwamba alikuwa mshirikina, alikuwa kafiri, akapata changamoto barabarani. Rasul sallallahu alaihi wasallam amejificha kwenye ghara Thawr siku tatu, maficho ya hofu, anakwenda na dhiki na tabu mpaka alipofika Quba, atoe salamu, baada ya siku tatu aingie Madina. Na hii safari imejaa dhiki na hofu na tabu ndani yake. Leshi ya jamaa ndani ya ghara Thawr, akaona na nyoka. Rasul tena hakumwambia Rasul, machozi yanamdondoka, anamsema walia wewe kuna nini? Ambaye una nyoka. Rasul anamsomea kwenye ile ya anakuwa makafiri Quraysh wanafika mpaka kwenye mdomo wa ghara. Abu Bakar Siddiq anasema lau yanzuruna ila ahdiyatihim, hao wakaangalia viatu vyao, la yarauna, wakatuona. Rasul sasa anasema maneno matukufu, ambaye Abu Bakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, ewe Abu Bakar, wewe unadhani vipi kuhusu wawili Mwenyezi Mungu ni watatu wao? Abu Bakar ananyanyuka katika fadhila na hakuna anamwenda kumpiga katika fadhila kwa maneno kama haya, wadhania vipi wawili? Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam, wallahu thalithuhuma, na Mwenyezi Mungu ni watatu wao. Ya salam, ya salam. Thani ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wawili ambao walikuwa ndani ya ghar, mmoja amwambia mwenzake la tahzanu, usina hofu, inna Allaha ma'ana. Na mimi nawaambia nyinyi kwa matukio yote yanayotokea, la tahzanu inna Allaha ma'ana, kwa sisi tuwe ma'a Allah, fillah, ala Allah, lillah. Tumekwenda hija, Rasul ametengeza daula, Rasul ameweka mukawama jeshi, wamekwenda kupigana. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Siku zote katika historia ya Uislamu sisi ilikuwa si idadi, na siku idadi zilitughuri. Angalia yauma Hunain wa yauma Hunain idh a'jabatkum kathratukum, wa yauma Hunain idh a'jabatkum kathratukum, na siku ya Hunain ulipoghurika na idadi ya watu 10,000, hajawahi kuwa 10,000, 10,000 kutoka na Rasul Madina, 10,000 kutoka Zao Hunain ambayo kwamba ni katika sehemu za Taif, wakajihisi wao ni wengi, labda hawana haja na Mwenyezi Mungu. Wakajihisi leo idadi yetu leo noma leo. Tunasahau wama ramaitum idh ramaitum walakinna Allaha rama, pindi mnapotupa makundi nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu mwenye kutupa. Unapokwenda vitani mwenda nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu mwenye kupigana vile vita na malaika wake walioshuka kwenye Badr, walioshuka kwenye Uhud, walioshuka kwenye Hunain, walioshuka kwenye vita vyote, alayhi salam alaika Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuwezi kushinda vita bila Mwenyezi Mungu, wala sisi wama nasru illa min indillah, na nusra haitakuja ila kwa Mwenyezi Mungu. Hili ni lazima sisi tufahamu. Nusra haitatoka na teknolojia, nusra haiji na ubora wa silaha. Nusra inakuja kwanza kutokamana na imani ya wale wanajeshi kwamba wanakwenda kuwajibu wale ambao kwamba ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo tuna changamoto, na hapa ndipo leo tumepigana vita vile vya Palestine zaidi ya miaka 70 na hatujakuwa na nasra, na hatujakuwa na nasra kwa sababu makafiri wametukimbia. Makafiri wanajua ni kitu gani tukiwafanyia hawa tunawatoa kwenye gradient, tunawatoa kwenye watutoa sisi mtaita jamaa, tutoa maboya, yani watutoa sisi kwenye ile njia ambayo kwamba lau tuenda nayo twafika. Wakati wa masahaba walikuwa wanaona vita vilikuwa havichukui zaidi ya siku 3, lazima nusra itapatikana. Leo tuna miaka 70 na jiulizeni miaka mingi, turudi kwenye rasmi drawing board, tujiulize ni kitu gani tumekosea, ni wapi sisi tumekosea. Tukiweza kupata jawabu mwafaka, tutapata taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka niwakumbushie masahaba ridwanullahi alaihim wameshindwa vita kisa na maana, wamesahau kupiga mswaki, wamesahau sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Piga mswaki ni sunna. Laula an ashuka ala ummati la amartukum bisiwakin inda kulli salat. Leo sisi tumewacha furudhu ngapi? Leo sisi tumewacha wajibati ngapi? Leo sisi tumewacha ahkam ngapi? Kisha tukaitaka nusra ile ile ya ahli Badr, nusra ile ile ya Ghazwat Khandaq. Kumbukeni, Mola ni yule yule, na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhtilafu za masahaba za mioyo yao katika mwelekeo wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakushinda vita vya Uhud, tutaka kushinda sisi. Man antum man nahnu, sisi nani ya jamaa? Hal hunaka muqarana bainana wa baina Abu Bakr as-Siddiq? Kuna mfano, tuna comparison, hatuweza kujilinganisha sisi na Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Ali bin Abi Talib wa Uthman bin Affan. Sisi tunaweza kujiweka sawa na hawa na hawa wanapiga jeshi na jeshi hili halikushinda vita kwenye Uhud. Kwa nini? Ikhtilafu al-qulub. Mpaka Mwenyezi Mungu anawaambia yaliyowapata bima kasabat aydikum, yaliyowapata kwenye Uhud kwa sababu ya mikono yenu nyinyi wenyewe. Mliona ghanima ni muhimu zaidi kushinda amri ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amri ngapi za Rasul zikengeuka katika darasa? Leo tuna vita labda viko karibu kusuluhishika. Kuna ambao kwamba na vita wameigiza masrahia drama kwa yeye, na kuna wale ambao kwamba wanaviangalia kweli hivi ni vita, lakini vita hivi vimedhihirisha kitu kimoja, ule ushujaa wa Israeli ulikuwa ukidai, kumbe hawana ushujaa. Kwa hivyo tunashukuru licha ya sisi kuwa tuna tofauti na Iran katika masala ya kiakida na masala mengine mengi, lakini kwenye jambo hili sisi tunawaunga mkono, na imedhihirisha udhaifu hawa wale wale waoga shekhe waogopa kufa, hawa wale wale waogopa kufa. Na shida yetu sisi leo tuogopa kufa. Rasul anasema katika maafa ya akhir zaman, katika maafa ya akhir zaman ni ummatul Islam sisi.
Hapo tuna mambo mawili ambayo kwamba yanatuzuia sisi kuipata nusra, yatatuzuia sisi kupata tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka tushinde vita kwa haya mawili. Mambo gani mawili? Hubu dunia, kuipenda dunia, wa karahiyatul maut, na kuchukia kufa. Si maneno yangu bali ni maneno ya Al-Mustafa khairu man dasa qadamahu ala al-ard alayhi salatu wassalam. Kupenda dunia na kuchukia mauti. Kila mmoja ajiulize hapa, tuipenda dunia hatuipendi? Ukitaka kujijua wewe waipenda dunia zaidi, angalia mikakati yako kidunia unavyoipanga zaidi ya mikakati yako ya akhera. Kama wewe ni mwanabiashara, angalia namna ambavyo kwamba wapanga biashara zako. Je, ndivyo unavyopanga barnamiji yako ya ibada zako? Tunaweza kesho tukipiga hesabu za profit and loss, tunaweza kesho tukiandika ripoti na kuzipiga mstari, lakini je, tunaweza kesha kama si Ramadhani katika kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia ya Rabbi nusratuka ya Rabbi, jannatuka ya Rabbi, kwa sababu hakuna mwenye dhamana ya pepo ya jamaa, hakuna mwenye dhamana ya pepo ya jamaa. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam ameambiwa kwenye vita vya Badri, a'iddu lahum mastata'tum min al-quwwa wa min ribatil khayl. Rasul, wewe onyesha tu dhamira yako. Ameambiwa nendeni panda tano, farasi wanashabiki watu 7 mpaka 8, na Rasul mwenyewe katika ngamia yake alikuwa yuko na shabiki ya masahaba radhiallahu anhum, yeye pia anapanda kwa shabiki. Masahaba wa Rasulullah, hata wewe pia bwana, hapana, hapana, ana aqwa minkum, kama ni nguvu mimi nazo kwa shinda nyinyi, jamaa tena tano, pandeni farasi. Kama ni nguvu hapa mimi ninazo kwa shinda nyinyi. Kwa kama kuna mtu anaweza kutembea kwa bila matatizo ni mimi Muhammad kwa shinda nyinyi. Kila mtu na shabiki hapa, kuna alikuwa bora. Leo haina masafa leo iko na nani? Leo ni wasokuwa sisi ndio wanajiandaa. Na sisi tukijiandaa kama vile tulivyoona Trump alipokwenda kwenye nchi za Kiarabu, wamenunua silaha nyingi, wanajihami nafsi zao, wanajihami nchi zao, hawamuhami Muislamu, hawamuhami Mwenyezi Mungu, hawamuhami sunnah Rasulillah. Nataka tuelewane hapa, na ndio huo ndio udhaifu. Na pia nakuarudisha nyuma kwenye historia, lazima sisi kama Waislamu tufahamu kuna mambo kama hatusulubisha na kurekebisha. Sheikh tabaki tukilaumiana kila siku, na mjue ni huu umma huu, si kila mtu ndani ya msikiti huu yaamini Mahdi atakuja, si ndio? Na mjue kuna vita ambavyo kwamba hatuna budi navyo, sijui ndio itakuwa ni World War 4 ama ni World War 5, mimi sijui, lakini kuna vita wazungu washavipredict vinaitwa Armageddon War. Hivi ni vita baina ya Masihi Dajjal na Al-Mahdi na Nabii Allah Isa kwa upande mmoja, Masihi Dajjal na akthar wazungu wote watamfuata Masihi Dajjal, wazungu wote watamfuata Masihi Dajjal, ndio Mungu wao, ndio Masihi wao, ndio Mesaya wao. Swali langu, wale watakapokuwa na Mahdi, jina lake ni Muhammad bin Abdullah, ana nasaba ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini hawafanani na Nabii Allah Isa alayhi salam. Hayo majeshi hao wajukuu wetu, nyinyi wazee ambao kwamba mwaniangalia hapa, mumeandaa vijana zenu, wao pia maandalizi kwamba wao pia wataandaa vijana zao na vijana zao zitaandaa au vijana wengine. Ama sisi tuishi umma kula viazi karai na chatini na mahamri na maharagwe ya nazi, tukaenda harusini, tusipokula tulalama, na ukialikwa ukitoka lalamika viazi hakuiva. Ndio umma wetu, umma wa social media. Sema kitu sasa hivi kuna keyboard warriors kutukana sasa hivi, matusi, wajibizana, wasosoma na wale wasome wajibizana, alafu tutarajia sisi nusra itakuja leo, watekeshe kwa uchache, kwa uchache. Nusra haiko Sisi kwanza tufanye kitu ambacho kwamba tumeamrishwa kwenye sura Al-Imran aya 103, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mshikane katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala msihtilafiane. Leo mimi nawaulizeni tu hapa, kuna tofauti za sisi ni Waarabu na Waarabu wenyewe pia wakaguana wa al na mabaa, wenye kutoka South Yemen na wenye kutoka North Yemen. Au ukija kwenye nchi zetu Mijikenda, Ndigo jihisi yeye ni bora zaidi kushinda Mtoni na Kiriama, au ukija kwa Jumini wale wa Lamu nao ni bora kushinda kutoka Chundwa na Faza. Waionaje? Au ukija hapa mjini hapa kuna wamiji wenyewe, kuna wale wa Utaoni wajua nao ni bora kuwashinda Changamwe na Mbaraka Taifa sijui na wapi. Makaburi mashallah kila aina tunayo, kila mtu azikwa kwao. Kuna wenye kuzikwa Lidina, hao ndo wale minalali. Kuna wenye kuzikwa waitwaje wewe mpaka Waamu wana kwao mashallah, kama uzikwi Lamu utazikwa huko, Waburushi wana kwao, mwisho mpaka Kufuri, shakwenda mpaka Wachangamwe wana kwao. Mimi niliomba nikifa nizikwe kule kwenye makaa kule kwa Hadhrami. Zamani kwa kwenye taa peke yake, baadaye alhamdulillah mwingine pia siku si hapa. Yaani sisi tuna ikhtilafu mpaka makaburi jamaa. Kisha umma huu unatarajia huu ujinasuru kutoka kwenye ujinga. Ujinga wa kwanza ni kauli, na hapa hii yote syllabus za wazungu zote za tufundisha sisi ku identify na ethnicity ili kwa sababu the minute you identify yourself na kabila lako usha lose identity ya Uislamu hakika. Inakuwa ile la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, al-muslimu akhul muslim, innama al-mu'minuna ikhwa, zifu inapotea. Na ndio maana mnaona ilivyoanguka khilafa al-Uthmania imeangushwa na nani? Imeangushwa na mamlaka al-Arabia Saudia. Mimi nasoma huko mashallah, leo jamaa kuna kwao kwetu ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tumesoma tarikhu al-mamlaka. Mwamerika alimfuata Saudi Chief Abdullah Abdul Aziz Al Saud Amashek, nyinyi Waarabu mkubali vipi kuruliwa na hawa Mituruki? Hii haina nidhamu. Mituruki nyinyi ndo vizazi vya Mtume nyinyi. Ile ndo awwal marra qaumi al-arabia kweli kweli, wakamtafuta wakenda wakakutana na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn Abdul Wahhab akatangaza jihad, kwa sababu hawa wanashirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote ukishikanisha a political ideology na a religious ideology, hakuna vile hautashinda. Kwenye historia imetokea Crusaders, imetokea kote. Siku zote shikanisha religion na political ideology, utashinda vita. Yaani vya kidunia, lakini vya Mwenyezi Mungu utavishinda taban. Wakaitumia ile ndio wakaiangusha dola al-Uthmania. Dola al-Uthmania kuanguka, si Palestina tuponyoka. Jamaa hawa watu wana takhtit. Dola al-Uthmania kuondoka tu 1914, 1917 tunazungumza kuhusu United Nations Zone, inaitwa United Nations Zone, watu wapelekwe wote waende Palestina wakaishi. Ndio asili ya hiyo. Kabla hapo kulikuwa kuna mtu anaweza kumgusa Muislamu. Kwa sababu gani? Kuna khilafa iwe ya Uturuki, iwe ya nani, iwe ya nani, haijalishi, bora kuna khilafa. Nguvu zetu ziko katika uongozi. Lakini mimi nawapa changamoto, nyinyi hapa Mombasa, chagueni kiongozi mmoja. Wallahi ana atahaddakum ala al-minbar, atahaddakum fi masjidillah, uchagueni kiongozi mnabe kama mtampata. Waambie Mijikenda tutafutie kiongozi, kisha tuambie Waarabu watafute kiongozi, kisha tuambie Wamiji watafute kiongozi. Katika hao viongozi watatu hao, aseme tutampigia kura mmoja, muangalie kama hapo hatupigani wenyewe kwa wenyewe. Namna kaumu imejengwa ndani ya nafsi, na hii ukaumia ndio adui kubwa. Ndio ilipopatiwa independence ikawa Mamlakatul Arabia As-Saudia, Jumhuriyatul Masriya Al-Arabia, Jumhuriyatul Arabia Al-Yamaniya, Jumhuriyatul Arabia Al-Libia, Jumhuriyatul Arabia Al-Jazairiya.
Mamlakatu al-Maghribia al-Arabia, al-Ittihad al-Imarat al-Arabia, Mamlakatu al-Bahrain al-Arabia, Mamlakatu al-Kuwait al-Arabia, Mamlakatu al-Hashimia al-Urduniya al-Arabia. Zimetoka wapi? Hao wote Waislamu. Waarabu ni 300, ni takriban milioni 400, Mungu wao mmoja, lugha yao moja, lakini wamegawanyika katika citizenship, wananchi tofauti. Leo wameshindwa kuwa na kilima wahida, na ilhali wao wakisoma Qur'ani hawana haja tarjama, hawana haja translation, lakini leo imekuwa wao wenyewe Qur'ani hawaelewi kwa sababu hawazungumzi lugha ya Kiarabu iliyokuwa sahihi. Wanaona clip kabla sala. Mwanahabari anazunguka Masri na ashazunguka Masri, ashakwenda Yemen, ashakwenda jamaa ndo alam nashrah laka sadrak, anashindwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii ni tunataka kumaliza aya alam nashrah laka sadrak. Unaona nasiti nimesahau kila mahali nimekaa mahali zamani zamani amesahau kitabu sasa sisome. Wallahi kumuuliza zaidi ya watu 20, watu wazima kwa vijana hawajui Qur'an. Lakini waulize, mwaijua nyimbo za nani yule mama yule? Mwamjua, lakini tulikuwa ni Jumaa, najua mwezi kunijibu. Anaitwa nani? Allahumma salli ala Muhammad. Ummu Kulthum. Sote hata kuna wazee hapa usijibu sababu nasikia jambo shikamoo. Lakini Qur'ani kiwe bwana, ondoeni Qur'ani jamaa bwana, ni haramu kuzungumza na Qur'ani asoma bwana, hebu izimeni bwana. Lakini Ummu Kulthum atushika alafu nataka tupige vita kwanza, tupige vita ya nafsi, kwa sababu sisi fi nafsi muhazamin, sisi tushashindwa vita vya nafsi, na hakuna jihadi kubwa kama jihadi ya nafsi. Wa nahnu kashin mahzumin jihadi ya nafsi, na wazungu watujua, wametusoma, wametuelewa, wametutambua. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an asema akramakum inda Allahi atqakum. Sisi tufikiria ni bure maneno yale. Innamal mu'minuna ikhwa. Hizi aya si tuzisoma tu. Rasul asema al-muslimu akhul muslim. Rasul hadithi yake inazungumza Waislamu ni kama buniani, yashuddu ba'dhum ba'd. Ikishikwa homa sikio, mwili mzima unakuwa na bukhari. Sikio likikuuma mwili mzima unakuwa na bukhari. Jino moja likikuuma balaa huwezi kutafuna, unalala kwenye suluhu. Kama mfano wa Waislamu. Je, sisi Waislamu leo tulipo sasa kipo. Kwa taarifa fupi, mpaka siku ile kaacha kujiona wewe ni bora kwa sababu ya rangi yako, nywele zako ama kabila lako. Kwa wewe ya kutosha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mpaka siku ile hiyo kwako yakfi kauni muslim, yakfi kauni muslim wa anta muslim wa anta akhi wa ana akhuk raghma al-kabair, licha ya kabila zetu sanafuzu tutashinda vita, lakini madamu fi nafsi zetu shiko pale kuna chembe za afdalia alqabalia alqaumia, kwa mimi bora, kwa sababu mimi ni mpigo wa waitwaje magari mkubwa, na mimi ni Mwarabu wa Hadramaut, na mimi ni Mchangamwe, na wewe la taifa. Ndio maana maneno ya Mtume matukufu akasema nini kwenye Hajjatul Wada? Asema hakuwa bora mweupe wala mweusi, wala mweusi juu ya mweupe, wala mwekundu juu ya mweusi, ila bitaqwa. Iwe miiari yetu ni attaqwa, ucha Mungu, siangalie lingine, rangi nini.
Kumwozesha huyu rangi hii watoto watakuwaje? La haula wala quwwata illa billah. Jamaa waulizwa na wake zao, hao wanaume waulizwa. Ndio kapose shehe. Watoka je hii watakuozesha Buraya. Mume nasimama. Ajabu, utabaguliwa Buraya na huyu mtoto wa kike akipelekwa Digo, Digo itakuwa shida. Kwani sisi tuna wanawake? Yaani balaa moja. Huku huyu mwanamume atakuwa hana raha, yule mtoto wa kike kule Digo atakuwa hana raha. Na sote ni Waislamu. Majina ni Muhammad, Maryam, Abdallah, Salma, Maimuna, Qasim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فإن خير الزاد التقوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام، إلهنا وإله كل شيء. اللهم أسألك بأسمائك الحسنى بصفاتك الأولى، فأنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا رب نسألك مسألة المضطر، انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم اجمع كلمتنا في كينيا واجمع كلمة المسلمين في الدنيا كلها يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اهد شبابنا في مدينة مومباسا وفي أنحاء بلد كينيا وفي أنحاء بلاد المسلمين، إنك على كل شيء قدير. نعم المولى نعم النصير. قوموا إلى صلاتكم.